Kimondo hiki ni moja ya vivutio vilivyoko hapa Tanzania. Tuna vivutio vingi na kwa takribani kila mkoa una aina ya kivutio.
Mikono juu.
Hiki ni mojawapo ya kivutio cha malikale.
Kila mkao nakawe.
Tuna malikale nyingi sana hapa nchini.
Usiukaruka tu hapo.
Ukiangalia kivutio hiki kimezungukwa na hifadhi ya mazingira asilia, na hifadhi hii ina mandhari nzuri, inaruhusu hata wanyama kuingia katika hifadhi hii.
Haya. Utaganda hapo.
Ili kuendelea kuthamini hiki kimondo na pia kuthamini maeneo yaliyozunguka hiki kimondo, serikali inatarajia kuleta wanyama wa pori ambao ni rafiki kwa binadamu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunahamasisha utalii kupitia hiki kimondo, basi hawa watalii wataweza kuona pia na mandhari ya hifadhi ya mazingira asilia, lakini pia wataweza kuona wanyama rafiki ambao sio wakali. Kwa hiyo itasaidia sana kuongeza wageni katika eneo hili, lakini ni kivutio kizuri na pia itaongeza mapato katika serikali yetu. Swala la wanyama lipo na tunatarajia kwamba tutakapoendelea kukiboresha, kama unavyoona majengo yameanza kuboreshwa, lakini pia tuna mkakati wa kuongeza eneo ili liweze kuwa kubwa zaidi, maana wanyama wana enjoy kwenye maeneo ambayo ni makubwa. Kwa hiyo tutakapokuwa tumefanya vikao na wananchi tukakubaliana kuliachia eneo lililozunguka hiki kimondo, basi swala la wanyama kuongeza hapa litakuwepo. Lakini pia huwa tuna siku ya kimondo duniani ambayo huwa tunaazimisha tarehe 30 Juni kila mwaka, na tumekuwa na kuazimisha kila mwaka na hata mwaka huu tutaendelea kuazimisha. Kwa hiyo wananchi wote wanakaribishwa na huwa tuna maonyesho mbalimbali yanayohusiana na malikale tulizonazo hapa nchini. Mwitikio ni mkubwa sana. Watanzania sasa hivi wameamka, mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya. Watanzania sasa hivi wanajitambua. Watanzania sasa hivi wanaelewa somo la uzalendo ni lipi. Kwa hiyo mimi kwanza niwashukuru sana. Kwa miezi mitatu hii ambayo tumeendelea kuhamasisha utalii wa ndani, Watanzania wengi sana sasa hizi wanajitokeza kwenda kuona vivutio vyao, lakini wanajifunza. Maeneo ya vivutio ni pamoja na kujifunza historia, lakini pia kujifunza tunaishi na viumbe hai na wanyama na kadhalika. Hii yote ni kumfanya Mtanzania kuishi katika mazingira mazuri ya nyanja tofauti. Kwa hiyo Watanzania sasa hivi wana mwamko mzuri, na sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii tutaendelea kuhamasisha na tuna mkakati mkubwa sana wa kuitangaza Tanzania ndani na nje ya nchi. Watanzania wenyewe kwanza wajue wana nini ndani ya nchi yao, lakini pia wao kupitia wao tayari watakuwa mabalozi. Watanzania wengi wana mafollowers wengi sana hata kwenye mitandao. Kwa hiyo kila mmoja akiamua kuisemea Tanzania kama ambavyo tumeanza kufanya, Tanzania tunaitangaza Mlima Kilimanjaro, tutatangaza hifadhi zetu, tutatangaza vimondo vyetu, tutatangaza malikale pamoja na makumbusho. Hii yote ni kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania ni ya kipekee na ni ya mfano, na wageni kutoka nje ya nchi wataendelea kuja. Tunatakiwa tu sisi tujiandae, tutawaweka wapi? Maana kupitia wananchi na uzalendo wao tuna imani kabisa Watanzania wengi wataenda kuona maeneo yao, lakini pia tunatarajia wageni wengi watakuja Tanzania kuona vivutio.